Soma uone jinsi Mungu anavyosema. Na watu wengi tunaweza kuwa tunatumiaga huu mstari. Warumi 8 mstari wa kwanza inasema, basi sasa hakuna hukumu ya adhabu juu yao walio katika Kristo Yesu. Watu wengi waliookoka wanautumia huu mstari kwamba hawahukumiwi.
Chagua nini upate nini. Maamuzi yako ndani ya mwanadamu, na maamuzi yana nguvu ya kufanya jinsi unavyotaka kuwa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Maana vile vibebeo shetani anakubebesha au ananibebesha nikiwa kwake, hana mamlaka na kunidai mimi kitu chochote. Yesu alishalipa deni huko. Yesu, neno la Mungu linasema Yesu alishalipa fidia kule msalabani, alilipa fidia ulimwengu mzima. Kwa hiyo shetani alishafidiwa, hanidai kitu chochote. Lakini ni pale mimi ninapojirahisi kwake, ni kama mwanamke kahaba anapojirahisi kwa mwanaume, anajipitisha pitisha, anajichekesha chekesha, anaonyesha onyesha meno yake, anaonyesha onyesha, anaweka mitego mitego kwa shetani, kwa mwanaume. Mwanaume anamkamata. Anamkamata si kwamba kwa sababu nini, kuna mwanaume mwingine hataki kabisa, lakini unapojipitisha pitisha, unajipitisha, unajichekesha chekesha, kuna uvuvio unaoachilia ili yeye aje. Sasa ndivyo hivyo na kanisa la Kristo linapojichekesha chekesha kwa shetani, yaani linajibembeleza, linajipetipeti kwa shetani. Kwa hiyo linakuta limeangukia huko shimoni. Ni wakati Mungu anaitaka kanisa lake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunatakiwa tuache upuuzi, tujue Mungu anataka nini, tuache. Na sisi kama tumebeba kusudi hilo la kurejesha kanisa, sisi tuwe mfano, sisi tunatakiwa ndio tuwe picha halisi ya kusoma kwamba nini Mungu amekiweka ndani yao hao.
Amen. Amen.
Sio tukae katika hali ya michongo michongo ya kiajabu ajabu, alafu tunawaambia watu huko, watu wakituona maisha yetu hayana mabadiliko.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Mm. Amen.
Ni wakati wa Bwana sasa, acha mchezo mchezo.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Anasema hivi kwamba mstari wa 4, ili maagizo ya Torati yatimizwe ndani yetu sisi tusioenenda kwa kufuata mambo ya mwili, bali mambo ya Roho. Huo mwili Yesu alipouangamiza ni ili maagizo ya Torati, yani hii ndio Torati nzima, Agano Jipya hili, Agano la Kale, Jipya, haya ni Torati, tunasoma sheria za Mungu hizi. Sasa hizi sheria ya Mungu ambapo Yesu alipokuja zikawa ni neno la Mungu. Sasa ili yale maagizo ya Torati yatimizwe, Yesu alikufa akaua. Na ndio maana Yesu alikuwa ni Mungu, Yesu alikuwa mwanadamu 100%, hisia zote alikuwa nazo, akashinda uzinzi. Tunaona hata yule mwanamke alijisogeza kujipetipeti pale, akapigwa injili akaokoka. Bwana Yesu asifiwe. Nafikiri alikuwa anatafuta nini yule mwanamke? Si alimuona mwanaume mzuri huyu ananiambia habari nzuri, hebu niingizie sera. Lakini akamkuta huyo anapanguaga sera. Anapangua sera hapo yeye ndio akubebesha sera.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa tunaona kitu kilichofanyika. Yesu angeweza kufanya mambo yote ya duniani, angeweza kuishi kama sisi tunavyoweza kuishi sasa hivi.
Amen.
Lakini sasa sisi ni kwamba hatujui kwamba Yesu wakati anakufa msalabani alichukua dhambi ya ulimwengu mzima. Anasema tukiwa wafu kwa mambo ya dhambi ili tuwe hai kwa mambo ya haki. Kwa kupigwa kwake Yesu tulipona. Anasema katika Petro wa kwanza 2:24, anasema yani tulikuwa wafu kwa mambo ya dhambi, tulikuwa tunatembea katika ule mfumo wa dhambi. Sasa yeyote anayemwamini Yesu anaingiziwa uhai, mambo ya dhambi yanakufa. Ndio maana kuna magonjwa, kuna mapepo. Mtu anapomwamini Yesu kabisa kikweli kweli, ameamua yeye mwenyewe, kuna anaiona mabadiliko, hajaombewa, hajafanya nini. Sema hivi kwamba kwa sababu injili imechakachuliwa leo hii ndio mpaka tunafika, njoo nikuombee ili ulipe sadaka zako, njoo nikuombee hapa, njoo nini. Neno la Mungu lenyewe linafanya kazi, japokuwa hivi kwamba na maombezi yanaweza kuwepo, lakini huyu mtu anatakiwa aingiziwe ufahamu ili giza likimbie ndani. Maanake tunapokaa kwenye ufalme wa giza tunakaa kwenye upumbavu, kwenye ujinga. Afadhali mpumbavu anajua kitu, kwenye ujinga. Kwa hiyo kunakuwa na giza. Sasa tunapokuwa tumeokoka, ili giza hilo liondoke, giza ndio mapepo, giza ndio uchawi, giza ndio uongo, giza ndio usengenyaji, giza. Sasa Yesu anakuja na nuru, anasema nayo nuru yang'aa gizani, nalo giza halikuiweza nuru.
Amen.
Unaona? Kwa hiyo nuru ya Kristo kupitia neno la Mungu ikija, inakuja neno linasema nuru yake inaangaza mchana mkamilifu. Kwa hiyo unatembea kwenye mchana, yaani hata imepotea sindano unaiona, kwa sababu unajua hivi kwamba hapana, mimi huku sipo, natakiwa hapa nitoke, hapana, hapa nimekosea, nikimbie, niombe toba hapa,
Mm.
Niende hiyo hapana. Toba ni badiliko la ndani. Toba ni badiliko la ndani. Ndani yangu nimeamua. Maanake toba inachukua vitu. Kitu cha kwanza nimesikia, niliposikia nimeamua mwenyewe kubadilika kwa gharama zozote.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haijalishi, na Mungu anaangalia umeamua nini, anaachilia neema yake sasa kusaidia wewe kutoka pale. Lakini sio eti kwamba naomba toba lakini hamna kuchukua hatua. Hiyo inakuwa tunamdhihaki Bwana na tunamdharau Bwana.
Yeah. Yeah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo hapa anatuambia hivi, hili neno la Warumi 8 hapa mwishoni anatuambia hivi, ili maagizo ya Torati yatimizwe ndani yetu sisi tusioenenda kwa kufuata mambo ya mwili. Hatuenendi kufuata mambo ya mwili. Ukisoma kwa Galatia 5 kuanzia mstari wa 19 utaona kuna anaeleza matendo ya mwili ni haya, alafu anasema matendo ya Roho ni haya. Kumbe katika kila unacholifanya kina matunda yake, kina matokeo.
Mm-hmm.
Sasa katika yale matokeo ndio kuna vitu vinafanyika.
Mm.
Yaani kuna jambo lilifanyika ndio matokeo yakaja mabaya. Kwa hiyo hapa ndio anasema hivi kwamba sisi, yani sisi ambayo anasema hivi kwa kufuata mambo ya mwili, bali sisi tunafuata mambo ya Roho. Sisi tunaposema sisi ni wa wokovu, tumemfuata huyu wokovu. Huyu wokovu tumemfuata, hatujamuona kwa sura, lakini tulimwamini.
Mm.
Tumemwamini katika ulimwengu wa roho, yupo na yupo halisi. Kwa hiyo tunapomfuata kwenye ulimwengu wa roho, ina maana tunamfuata kwa imani.
Mm.
Tunaamini. Imani ni roho. Tunaamini yeye yupo. Tunaamini yeye anaishi hivi.
Mm.
Tunaamini maisha yake yamekaa mfumo huu. Na tunaamini kuna mahala anatupeleka. Tumefika, nilisema tulipojifunza utakatifu, moyo safi, lazima uangalie upaone unapoelekea kabla hujafika. Kwa hiyo ule utakatifu wetu ndio utatufanya tuandikwe majina yetu kule.
Mm.
Lakini mara nyingi tumekaa katika wokovu, kumbe majina tulishafutwa.
Mm.
Lakini tunasema hivi kwamba kwa sababu gani ya mifumo? Asubuhi kitabu kimeandikwa, jioni haijafika hata saa 7 kitabu kimefuta. Kesho umeamka usiku, hata usiku umesengenya au usiku umefanya zinaa, unaamka ulishafutwa, unalala ulishafutwa kwa tamaa ya mwili wako ambao Yesu aliushinda.
Mm.
Tunasema hivi kwamba tumekufa pamoja na Kristo na tumefufuka pamoja naye.
Mm.
Tulikufa. Hivi mtu akifa anafufuka na matendo yake? Ulishaona maiti inafanya dhambi? Wewe haupo, umefutika. Maiti haifanyi dhambi.
Mm.
Tulikufa pamoja na Kristo, tumefufuka. Anayeishi ndani yetu ni Kristo. Kristo anaishije? Sasa unaanza kuangalia Kristo angekuwepo hapa anafanya nini? Hivi kwani ninachokifanya hivi nina Kristo ndani? Unajua yaani hapa najiwaza. Yaani Kristo atakaa hapa, atakubali kukaa hapa. Kwa hiyo unajua kabisa hivi kwamba hapa jina langu limetoka. Halipo kabisa. Natakiwa nitengeneze. Na natakiwa nimwambie Mungu anisaidie. Nisome neno la Mungu, Roho Mtakatifu nimuombe anisaidie kunitoa kwenye hii tabia. Roho Mtakatifu anifungue, nimtafute Bwana anitoe kwenye hii tabia. Maanake nisipotoka pale, yani nijue mahala ninapoelekea ni kama nilivyoona hapa, yani ninapoona ndio ninapoelekea. Haleluya.
Amen.
Anasema kwa maana wale wafuatao mwili huyafikiri mambo ya mwili, bali wao wafuatao roho huyafikiri mambo ya roho. Wafuatao mwili huyafikiri mambo ya mwili. Unayafikirije mambo ya mwili? Yaani nikisema dhambi zote zinatendeka mwilini. Mwilini. Yaani mawazo. Sasa shetani ananitumia kupitia mawazo yangu, naanza kufikiri. Kwa nini nasema fikiri? Ndio msingi wa dhambi. Kufikiri, mfumo wako wa kufikiri ndio msingi wa dhambi. Maanake jinsi utakavyofikiri ndivyo utakavyoishi na ndivyo utakavyotenda. Ndivyo utakavyotenda, ndivyo utakavyoishi. Sasa Yesu Kristo alipokuwa ameniokoa, ananipandikizia fikra mpya. Ninapofundishwa neno la Mungu ni fikra, nawekewa fikra mpya ili nijue jinsi nianze kuwaza kama anavyowaza yeye, nianze kufikiri anavyofikiri yeye, nianze.
Mm.
Ndio maana mtu anakuwa mgonjwa, akiisha ingia kwenye wokovu anaanza kupandikiziwa fikra za uponyaji. Sasa zile fikra zikiingia ndani kwake, magonjwa yanaanza kukimbia, yanaondoka, kwa sababu fikra zikiingia tayari Yesu anaanza kukua ndani yake. Yesu hawi mgonjwa. Kwa hiyo kuna vitu anaanza Kupitia neno la Mungu, kitu kitakachofanyika, akizikubali zile fikra, akatembea kwenye kanuni ya zile fikra, fikra zile za neno, utaona anaanza kutakaswa hatua na hatua. Na anapotakaswa haachi pale, kuna hatua anapigishwa kuelekea ndani ya ufalme wa mwana wa pendo wa Mungu. Na ndio maana tunaweza kuokoka, wote tumeokoka, lakini tunapishana hatua hatua, step step, hata za kiroho. Kwa sababu gani? Kwa sababu kadri unavyozidi kufanya hivyo ndio unavyoingia, ndio unaaminiwa na Mungu, ndio unabebeshwa dhamana na Mungu, ndio unaona unakuwa kitu kingine kabisa. Kristo anaishi katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo wewe na mimi, Mungu anasema kuhusiana na wewe na mimi, wale wanaofikiri mambo ya mwili, unafikiri mambo ya kula kula tu. Jamani, sijui ni sio tusile tunakula. Lakini kuna mtu yaani fikra zake zimetekwa kwenye mambo ya chakula. Kwanza hata akiona mgeni ataficha hata alicho nacho. Yaani uchoyo uchoyo tu. Unakimbiza ya nini hayo matakataka tu hayo. Si ukifikiri mambo ya mwili. Haleluya. Ukifikiri mambo ya mwili, hebu nijiulize, unatokea mchango. Mungu anasema tunataka hela ya ujenzi, tunataka hela ya nini, tunataka hela ya nini. Lakini wewe unafikiri, jamani, sasa ule mshahara wangu nikiupata ninataka kufanya hivi. Hebu jiulize, kesho itokee ufe, huo mshahara wako utakuwa. Si unaona? Yaani kule, alafu sasa jiulize tangu uzaliwe mpaka leo umekuwa mtu mzima. Yaani jiulize pesa zako umezipeleka wapi? Piga budget, utakuta choo ndio umeweka akiba huko chooni. Bwana Yesu.